Wa moyo,
Kwa uelekevu wa moyo,
wakayachunguza maandiko
na wakayachunguza maandiko kila siku.
kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Ndivyo kama maneno haya ambayo unayaona, maandiko hayo ambayo umeyasikiliza, ni ya kwamba katika kuhubiri kwa hawa mabwana walikuwa wanawahubiria watu ambao walilipokea lile neno, na walipokuwa kwao nyumbani walienda wakafuata yale maandiko, wakahakikisha hivyo ndivyo ilivyo. Sasa shida ambaye tuko nao, watu wanajivunia mno kuwa Waadventista, kuwa Waprotestanti, lakini hakuna watu ambao wanajivunia leo ya kwamba ni wenye kuchunguza neno. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la Wakristo ambaye tuko nalo ni kundi ambalo linakubali vitu ambavyo ni hadithi za kutungwa, hawana ushahidi wa kimaandiko. Unaona watu wanahubiriwa porojo, wanakubali porojo, na ndio naona mikutano mingi ya dini utapata ya kwamba watu wamejaa kwenye hizo majukwaa ama hizo maviwanja vikubwa, lakini utakapoangalia wale wahusika wenye wamejaa kwenye viwanja hivyo utawahurumia, kwa sababu hata hawajatoka hata na neno moja la Mungu, bali wametoka na maneno ya walioandaa mikutano ile. Kuna siku pale Tanzania, wale ambao waliweza kuona kwenye vyombo hivi vya kijamii, kuna mhubiri mkubwa sana ambaye anaaminika katika sehemu hiyo ya Tanzania, na wakati alipokuwa anamaliza alimwaga mafuta pale kwenye gate. Alipomwaga mafuta pale kwenye gate, alafu akaambia watu kila mtu akanyage mafuta hiyo. Kwa hiyo sasa gate wameingia kwenye uwanja, gate ni ndogo na amemwaga mafuta kwa gate, na ujue kiwanja imejaa. Sasa watu wanang'ang'ana kukanyaga mafuta. Katika kung'ang'ana kule kwa kukanyaga mafuta, basi wakauana hapo hapo, watu 20 wakafia hapo wakikanyaga mafuta. Sasa swali ambayo mimi ninaweza kuuliza, mtu mwenye amesoma neno anaweza kukanyaga mafuta kweli ambaye mwanadamu amemwaga pale? Kwa sababu Biblia inapofundisha mafuta, lazima maandiko yaweke wazi ya kwamba mafuta haya ambaye Biblia inazungumzia ni mafuta gani. Na ndio unaona mpaka wa leo utaona ya kwamba mpaka watu leo wananunua Elianto ama wananunua mafuta ambayo iko katika supermarket. Mtu anaenda ananunua mafuta supermarket, alafu anatembelea mtu alafu anampaka.
Hola, chicas, bienvenidas a este canal.
Kwa sababu
Soy María Flores y hoy les traigo este DIY de la
Biblia hii kitu naye imeanza kuongea vitu zake, sijui ni vitu gani. Ilienda YouTube saa ngapi? Haya. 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 Imekuwa hitilafu, samahani. Ni ya kwamba ninazungumza, nasema ya kwamba wakati Biblia inapozungumza kuhusu mafuta, sioni mtu aliyesoma Biblia kama anaweza kung'ang'ana mafuta ambayo mtu amekuja akamwaga barabarani uende ukakanyange. Wale watu ambao walikuwa pale hata hawakuwa Wakristo, kwa sababu kama wangekuwa Wakristo wenye kujua neno hawangeenda kung'ang'ania mafuta yale kukanyanga. Kwa sababu Biblia inapozungumza mafuta, hebu kwanza tuangalie kidogo kuhusu mafuta haya, maana pia hili ni jambo ambalo limechanganya watu wengi sana. Kwa hebu nipe Luka 4:17. Tunapata ya kwamba Yesu mwenyewe alitiwa mafuta.
Na wakati alipotiwa mafuta, hiyo mafuta tuangalie walinunua supermarket gani? Hebu soma.
Luka 4:17 nasema hivi: Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Nasemaje? Akapewa chuo cha nabii Isaya.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Ndiyo. Nini? Unasikiza? Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
sasa huyu Roho aliyemtia Yesu mafuta alikuwa amenunua kwa supermarket gani? Si unaona watu wanapigwa chenga tu na maandiko, kwa sababu tunagojea mtu aende kwa duka anunue mafuta, kwa sababu Biblia inasema mtu apakwe mafuta anaenda kwa supermarket ananunua mafuta atakuja kutupaka. Sasa inawezekanaje Yesu naye alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu? Huyu Roho Mtakatifu aliyempaka Yesu mafuta alinunua kwa supermarket gani? Na sasa kama Yesu alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu, kwa nini sisi ambaye tunayemfuata Yesu tusikubali Roho Mtakatifu huyo huyo atutie mafuta? Kwa nini tuende tukakanyange ya watu ambaye wamenunua Elianto? Sasa kisababu ya hawa watu, hebu nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 20, ni ya kwamba sisi tumekwisha kupakwa mafuta. Wakati ambapo unapomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, tayari umekwisha kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Unaona eh? Na wakati ambapo wewe utakapopakwa mafuta na Roho Mtakatifu, wakati utakapokuwa unawatembelea wagonjwa, si ati ya kwamba utanunua mafuta ya Elianto ukawapake. Kitu ambayo utafanya ya kwamba pia wewe una uwezo wa kuwawekelea watu mkono na wanapokea Roho Mtakatifu ambaye ni mafuta, ambaye anapaka na watu nini? Mafuta. Si kwenda kununua mafuta ya Elianto alafu unaanza kuambia watu ati tuombe sasa mafuta ya ni wapi tunaweza kununua mafuta ya Mungu? Kwa duka gani kwa hii dunia tuambieni? Hebu soma andiko hili.
Nanyi mmepakwa mafuta
Nanyi mumepakwa mafuta
na yeye aliye mtakatifu,
na yeye aliye mtakatifu.
nanyi mnajua nyote.
Kwa hivyo tayari muumini amekwisha fanywaje? Amekwisha pakwa mafuta. Ukishamwamini Yesu, step ya pili unapakwa nini?
Mafuta.
Mafuta. Sasa unatarajia sasa mafuta gani ingine tena mtu aende akamwage kwa barabara ukanyange? Sasa unaona mpaka wa leo watu wanauziwa, unapata ya kwamba mtu anauza maji kwa kanisa, analeta maji alafu anasema ya kwamba leo niko na maji ambaye ni ya baraka. Anakuuzia maji yenye yeye hakununua. Yeye alienda tu kwa tapu akachota, alafu kuchota chota hivyo, alafu anakuja sasa anakuuzia maji yale. Unasikia leo tuko na siku ya ibada ambaye tunauza vitambaa vya baraka. Unapata ya kwamba watu wanauziwa vitambaa na mtu ananunua kitambaa. Mtu ni msomi, ni lecturer, ni mwalimu, ni daktari, lakini anauziwa kitambaa ya shilingi 20, anauziwa mia ngapi? 500. Akiamini ya kwamba ati hiyo, akiamini ya kwamba ati hiyo ni kitambaa ambacho ni cha baraka. Sasa hii kitambaa sasa ni cha baraka. Huyu mchungaji kanunua wapi? Huyu mchungaji kaenda mbinguni akaja na tutambaa. Sasa ni kitu gani kimesababisha watu wakue katika ufungwa huu? Na ndipo Yesu akaangalia akasema, wakati watu wamekataa kusoma neno, munielewe vizuri, maana tulipoanza kuongea tulisema ya kwamba watu wamekosa kuchukua muda wao kuchunguza neno, na kwa sababu ya watu kukataa kuchunguza neno, basi wamejipata wakiwa mateka na wafungwa. Na ndipo Yesu alipokuwa anaongea akasema, wale wote watakao amini neno, hao ndio watakaye kuwa huru kweli kweli. Kama wewe hausomi neno, ni pigu tu huoni uko nayo, lakini wewe umefungwa pigu miguu na mikono. Wewe ni mfungwa tu, hauko huru. Hebu soma 8:31 kitabu cha Yohana.
Anasema ya kwamba wale wote ambao watakuwa wanafunzi wangu kweli kweli ni wale ambao watalifahamu neno, na hao ndio watakaye kuwa huru kweli kweli. Hebu soma tusikie.
8:31, Yohana nasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu
Yohana. Akawaambiaje? Ndiyo, nyinyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu
mmekuwa wanafunzi wangu.
kweli kweli,
Wale wale ambao wanakaa ndani ya neno hawayubishwi kabisa, wanakuwa ni wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaifahamu kweli, itafanyaje?
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Basi mtu mwenye anachunguza neno, analikubali neno, hawezi kuyubishwa na upepo wa kila aina. Na ndio naona watu ambao hawajakubali neno, hawajalipokea neno, hawajachukua muda wao wa kulichunguza neno, basi upepo wa kila aina unawabeba. Ukija upepo huu wanaenda, ukija upepo huu wanaenda. Kwa sababu gani? Hawana msingi, hawana msingi. Lakini Yesu aliposema akasema, wale ambao wamekaa ndani ya neno ndio wanakubalika kuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na hao ndio watakaofahamu kweli, na hiyo kweli ndio itakayowaweka huru. Ninashukuru ndugu yangu hapa katika kuhubiri kwetu alikuwa mfuasi wa Uhuru, na ninajua pengine alienda kwa mikutano kadhaa kwa kadhaa. Na ukitaka kujua wewe, angalia wakati Uhuru ametengeneza mkutano, tuseme amepanga mkutano kama Nakuru, ndio utajua mtu kukosa kujua neno ni mfungwa. Utapata mtu amebeba safuria, amebeba jiko na ako na watoto kama watatu hapa. Na ukumbuke huyu mama pengine hana uwezo, anakuja anakaa siku tatu, anakaa siku tatu kwenye baridi, siku tatu kwenye baridi, nikiwaja tu ya kwamba wamekuja kukesha siku tatu. Maana huu mkutano ambao umetengenezwa ni mkutano wa siku ngapi? Tatu. Na watu ambao wanatakikana wakuje hapo, mwingine ametoka Mombasa, mwingine ametoka Kisumu, mwingine ametoka Kitale, na wote wamekuja Nakuru. Mama hana uwezo wa kuafford kulipa nyumba ya kulala. Kwa hivyo kile atafanya, ataenda akae mahali kando hapo, alafu na watoto wake wanapika, wanakula, na baadaye utapata ya kwamba ile shida atapitia kwa hizo siku tatu, hata utamuuliza wewe unamtumikia Mungu wako. Na huyu mwenye ambaye amepanga mkutano huu halali kwa kiwanja hicho, yeye ikifika jioni anaenda kwa lodging tena ya kifahari, analala pale. Lakini wewe unabaki pale na baridi zako, unabaki pale na shida zako. Sasa wewe kama si mfungwa, wewe ni nani? Na sababu ya wewe kuwa mfungwa ni kwa sababu haufahamu neno. Kwa sababu yule ambaye anafahamu neno lazima atajua ya kwamba mimi kama mtu wa Mungu ninahitajika kufanya 1 2 3 A B C D. Na wacheni niwaambie wapendwa, hata nyumba nyingi ambazo kwa leo hazina amani ni nyumba ambazo hazijui neno la Mungu. Hazina amani. Baba na mama hawana amani, watoto hawana amani, nyumba imejaa furugu. Kwa sababu neno la Mungu wakati ambapo litakapokubalika kwenye sehemu fulani, hiyo sehemu itatulia na itakuwa na amani. Kwa sababu neno la Mungu si la kufuruga. Neno la Mungu ni la amani, neno la Mungu ni la kuokoa. Lakini watu wametishiwa na shetani. Shetani ameweka vitu ambavyo ni vya ajabu. Kama Wakikuyu kuna msemo ambao unawasemwa mpaka wa leo ya kwamba mtu akisoma Biblia kuanzia mwanzo afikishe Ufunuo atakuwa wazimu. Na wanaamini hivyo. Hiyo inaaminika kwa Wakikuyu kabisa ya kwamba ukisoma Biblia yote unakuwa wazimu. Sasa hii Biblia ni uchawi. Hii Biblia ni uchawi. Sijui kama ni Wakikuyu wanasema hivyo ama kama kuna wengine wanasikiaga hiyo. Yaani shetani ameweka, alafu wengine wanasema kwamba Biblia ni msitu. Ya kwamba Biblia ukisoma sasa ndio utapotea. Unashika hiyo? Ni kwa sababu shetani anajua siri ambayo itasababisha watu wamfuate yeye ni kukosa tu kusoma maandiko. Ndio Yesu akasema mtapotea. Na mtapotea kwa nini? 22:29 kitabu cha Mathayo. Yesu alisema ya kwamba mtapotea kwa kuwa hamjui maandiko. Lakini mtakapokujua maandiko hakuna mtu ambaye atapotea. Hebu soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Akawaambiaje? Mnapotea kwa sababu hamuyajui maandiko
wala uweza wa Mungu.
Haya maneno Yesu aliona tu na alijua ya kwamba kama kuna watu watakayepotea ni watu wasiojua maandiko. Hivi niwaulize, kama tungesoma Biblia kama vile Waislamu wanasoma Qur'an, unataka kuniambia kuna familia ambayo ingepotea? Lakini leo kuanzia hawa wazazi ambaye tuko nao hapo, tusiongelee wale ambaye wako nje, mtoto wake ambaye amezaa, kitu ya kwanza ambaye atang'ang'ana nacho kwanza kwa huyo mtoto wake, atang'ang'ana na yeye huyo mtoto wake ajue ABCD. Na atakapojua ABCD atang'ang'ana na yeye na kujua ya kwamba nitampeleka shule gani ambaye itaweza kumwezesha aweze kuwa yeye ni msomi kabisa. Na wakati atakapokuwa msomi, utatumia wanatumia gharama nyingi. Sisemi kusoma ni baya, usinielewe vibaya. Sijasema mtoto kupelekwa shule ni baya, lakini utapata ya kwamba hiyo kwa sababu iko na faida ya kidunia, faida ya kibinadamu. Maana utasoma, utakuwa daktari, utakuwa mwalimu, bra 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 bra. Lakini haya ni maneno tu, hizo ni vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Lakini unamnyima mtoto wako sehemu ya pili ya maisha yasiyoonekana kwa macho. Na Biblia ukumbuke inasema ya kwamba msipende yanayoonekana, sababu yanayoonekana ni ya muda tu, si ndivyo inasema? Lakini yasiyoonekana ni ya milele. Sasa hii ambayo isiyoonekana watu hawana shughuli nayo. 2% katika ile 100 hao tu ndio ambao wanatafuta hii maisha isiyoonekana. Lakini wale ambao jana nilienda kwa ile familia ambayo nilipataga ajali, mtoto wao akafariki. Na ukiangalia ile gari utapata ya kwamba gari sijagonga, gari imegongwa. Lakini kugongwa kwa gari, mgonga gari amefariki. Iwe nilikuwa nimekaaje, ya kwamba ni kugongwa. Sasa mimi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na ninataka amani, sitaki fujo, ninataka amani. Maana kama ningekuwa mtu tu wa dunia hata singeshughulika na wao, hata kujua hata kwao. Maana ningejua ya kwamba mtu ambaye nitakesi na yeye ni mtu aliyekufa asiyeongea. Kwa hivyo haiwezi kuwa ati ni kesi mzito ikikesiwa. Sasa mimi nikaondoka nikaenda kule kwa ile familia. Kwenda kwa ile familia nikapata sasa familia baba, mama na wale wa kijiji hao. Na tukaelewana, tukafurahiana. Lakini wakasema hatuwezi kuamua kesi hii kama tumekusamea. Nataka watu wa familia wamesema wanataka pia wao wakuje. Nikaambiwa ni watu wazuri, ni watu wa Mungu. Kwa hivyo ni watakusamehea tu. Nikasema hakuna shida. Sasa ikatengezwa jana. Sasa jana nilipoenda nikakaa, nikapata kweli ni watu wengi kabisa wamekaa. Sasa wakasema wewe ndio umetuita, tuambie umetuitia nini? Aha. Akasema mimi nilienda hivi, ajali ikafanyika na mtoto wa hii boma akafa, na pia mimi ni muombolezaji katika boma hii, na pia ni mshiriki wa kanisa ambaye ni kijana mdogo aliyekufa. Kwa hivyo ni jambo linaumiza moyo wangu pia.
Kwa hivyo niliomba tusameheane, alafu kutoka hapo tunaweza tukaendelea na maisha tukasaidiana. Hata mimi nikawa wa hii nyumba, wa hii boma, katika ile pengo la huyu kijana nikazimba tu mimi mwenyewe. Haya kaka, kaniuliza wewe, kabila yenu, mila yenu, mnafanyaje mtu ikifanyika kitu kama hii? Nikamwambia kwanza, mimi usisahau mimi Mkristo. Ya pili, mimi hata mila ya kwetu nikikuambia haitasaidia, maana nyinyi si wa kabila hiyo. Sasa nyinyi wa kabila hii ya Kikalenjin. Kwa hivyo nyinyi ndio mnafaa kusema mnafanyaga nini kwa mambo kama haya. Nikawapima na nikaona hawa watu wako na maneno hata kabla hawajaongea. Nikawaambia nyinyi niambieni kama nitaweza hiyo yenye mnafanyaga nitafanya tu, lakini kama siwezi nitawaambia tu sitaweza. Haya wakasimama. Mmoja akasema kuna mwenyekiti. Mwenyekiti akasimamishwa. Akasema kwetu mtoto kijana akilipwa ni ng'ombe 10 na kila ng'ombe ni 150,000. Kwa hivyo hiyo ni pesa ngapi? 1.5 million. Kutoka hapo pikipiki sijui 50,000, sijui 500,000. Alafu zikakuja zote kama 2.5 million. Haya, kasimama. Nikamwambia nilikuwa nimesikilia, nimeambiwa ni Wakristo wa boma hii. Lakini sasa mimi nataka niseme kwanza, mimi sijaungana na watu wengi kuja, na si ati ya kwamba singekosa kuambia watu tuende na wakuje. Lakini ile kitu mimi nilijua mwenye anaweza akasema kweli ya kile kiliyotokea, na anajua moyo wangu ni Mungu tu, hakuna mtu mwingine, ni Mungu tu. Sasa mimi nikawaambia, sasa mimi kwa sababu mmesema ni milioni 2, sasa mimi sina. Nikawaambia mimi sina. Na mimi sikukuja kuzungumzia hiyo ati analipwa pesa ngapi. Hata mkisema ng'ombe moja ni 1,000 sina. Sasa wakastuka.
Atahubiri.
Wakastuka. Wakaanza kuniambia hapana, unajua ungebageni. Mimi nikawaambia mimi hamjanielewa. Mimi sikukuja hapa kuuliza mtoto analipwa pesa ngapi. Mimi nilikuwa ninataka uhusiano wangu na nyinyi. Maana mimi nataka muone Mungu, sitaki muone muuaji, nataka muone mtumishi wa Mungu. Na nikawaambia mimi siwezi kujadili na nyinyi ni pesa. Mimi hata mkisema ni 100 kwa ng'ombe, ng'ombe 100, hata mniambie ni 1,000 tu hivi siwezi toa, kama ndio ninalipa, siwezi. Lakini naweza toa hata 10,000 zangu kwa ajili ya kusaidia kitu kingine ambayo nitahitajika nisaidie hapo. Kama ni maneno ya kulipana, mimi gari yangu ilikuwa na insurance. Endeni mkafuata insurance italipa, si mimi. Na mimi hata mahakamani hamujanistaki nyinyi. Mimi kile ambacho nimefanya, nimestakiwa na serikali. Na serikali itakapopata mimi nilikuwa na hatia, watanipiga faini yao. Na sasa katika gari wakati itakuwa na insurance inaitwa cover, imekukava wewe. Kile kitakachotokea ndio nachukua mkono huo. Kwa hiyo si mimi. Kwa hivyo mimi sasa nikagundua hawa watu pia hata kama wanadai ni Wakristo, basi ni Wakristo wasiosoma neno.
Neno.
Maana kama wangekuwa Wakristo waliosoma neno hawangeleta mila. Unaona? Wangejua ya kwamba hata kama si kijana aliye, unajua unaweza ona kijana wako kufa, lakini hauwezi jua ya kwamba hata mimi kama hiyo pikipiki ingekuja ingie na hiyo mlango yote, singelikuta kwenye niko. Sasa na mimi si ningekufa. Sasa kama tu, maana ni ajali, na ajali isemekani nani atakayekufa kwa hiyo ajali. Tunakuja kujua huyu amekufa, huyu akavunjika mguu, huyu akavunjika mkono. Sasa tunajua huyu hakufa, huyu alikufa, lakini hakuna mtu alichagua ati mimi nikufe, mimi nibaki. Ni ya kwamba ile inaitwa accident. Na kwa sababu mimi sijatoroka, Na si ati ya kwamba gari yangu ilikuwa imetoboka mguu. Si mimi ningeenda tu. Na si ya kwamba ati kuna mtu amenitoa kwangu akanileta hapa kwao. Si mimi nimeenda tu kwa sababu nataka amani. Sasa ile kitu ambayo nilikuwa nataka niseme ni ya kwamba kwa sababu ya watu kukosa neno la Mungu, basi ndio unaona mambo yanaendelea kuwa magumu. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 6:3.
Wakorintho wa kwanza 6:3.
6:3. Yaani Biblia iko na kila kitu. Kama watu wangekubali kufuata maandiko matakatifu ya Biblia, hata mahakama ingefungwa tu. Mahakama hakuna watu wa Mungu wanaendaga. Hebu soma hiyo.
Hamjui ya kuwa
Ehe.
mtawahukumu malaika?
Sasa sikiliza. Hawa ambao watahukumu malaika ni akina nani? Si ni Wakristo? Wakristo ambao wanatumainia, wanamwamini Mungu. Mungu anasema watahukumu malaika. Endelea.
Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Basi si zaidi, endelea tu. Si zaidi sana mambo ya maisha haya. Endelea.
Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa
Basi mkiwa na mahali ambapo panapohukumiwa,
mambo ya maisha haya, mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa?
ndiyo hapa kuna Kiswahili kizuri. Hii Kiswahili ni mzito. Kuna Kiswahili sijui kama tuna ni habari njema ambayo inasema ya kwamba wewe mnawezaje nyinyi ambao mtakayefanya kesi, mtakaye hukumu malaika, mmeshindwaje kufanya hukumu iliyo ndogo na mkachukua mkapelekea wasiojua Mungu? Unaona eh? Sasa wewe unataka kuniambia leo utapata ya kwamba watu ni Wakristo, ni Mkristo na Mkristo, na wamesimamishana wapi? Mahakamani. Unajua kwa mujibu wa neno la Mungu ile ni kufuru. Ya kwamba wewe na Mkristo mwenzako mmesimamisha wapi? Mahakamani. Na yule anayeamua kesi yenu ni mlevi. Sasa nasema imekuwaje kesi yenu mkapelekea kwa wasiojua Mungu? Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinatakikana kimuongoze mtu ambacho Biblia haijaandika. Na ndio unaona mpaka saa hii hata madaktari, hata wanasayansi. Unajua kabla watu wajue ya kwamba mtu anatakikana kwenda choo, Biblia ilikuwa imeandikwa ya kwamba watu wanachimba na kajembe na wanaenda choo na wanafunika. Na hii kwenda choo nafikiri watu walikuja kujua lini. Ndivyo Biblia tayari ilikuwa inasema ya kwamba ukienda unachimba chimba, walikuwa wanabeba kajembe, wanachimba chimba kachimo, mtu anaenda choo hapo na anafunika. Unaona? Alafu sasa wanasayansi wakakuja kugundua ya kwamba tunachimba choo tunajenga hapo ya kwenda. Kwa hivyo Biblia ilikuwa isha na sasa wacheni kujenga choo, muendage tu hivyo kama hii kubwa iko hapa kwako. Hata nafikiri niambie mwenyewe akuje ichukue, maana inakuja kuja ndio. Hapa barabarani ovyo ovyo. Wewe unaona kama kunaweza kalika? Hata kila mtu anatoka hapa nje. Hakukaliki. Kwa hiyo kando na Biblia kusema utaenda mbinguni, kuna mambo mengine nakwambia hii ukikataa kufanya hivi utakuwa kwenye shida. Unaona? Kwa hiyo na ndio nikasema kwamba Biblia hata kabla ya wanasayansi, Biblia ilikuwa ishaweka hiyo maneno wazi ya kwamba paka kukula. Hata saa hii enda kwa hospitali ukapate daktari ambaye amesoma na akazungumzia magonjwa ambayo imesababisha watu wengi kulala kwenye vitanda ya hospitali, watakwambia ni ulaji na unywaji usiofaa. Si ni ukweli? Nayo Biblia ikakuja ikasema usile hii, usile hii, usile hii. Utakapowauliza madaktari wanakwambia hii yenye Mungu alisema usikule, ndio watu wanakula wanagojeka ugonjwa huu. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Sijui kama inaingia kwenye akili.
Yaani hoja mada yetu ni ya kwamba kama Biblia ingetumika, kuna mashimo tumeingia, hatungekuwa tumeingia.
Umeingia.
Maana Biblia ilikuwa imeshakwambia msifanye hivi, mtaingia kwa hii shimo. Sasa kama ungeisoma mbeleni, haungeingia kwa hiyo shimo. Sasa leo ingawa huwa alitufungia hii kitu ndio aweke vitu zake hapa, kuna mapicha fulani ambayo ilikuwa hapa nyuma. Ama tuseme kwa mfano kuna sanamu ya Nebukadneza iko katika Danieli 2. Kuna wanyama wanne wako katika Danieli 7. Kuna mwanamke kahaba ambaye anabebwa na mnyama mfano wa chui wekundu katika Ufunuo 17. Unakuja kugundua ya kwamba kwa sababu ya watu kukosa kuelewa hiyo, wameingia kwa shimo yenye hawangeingia kama wangesoma. Kwa mfano, unaona hii kitu inaitwa sade hii. Unajua hii kitu inaitwa sade. Kwa Mungu si hivyo wewe unafikiria. Kwa Mungu ni kitu kubwa yenye inatetemeza dunia, yenye ambaye sijui itafanyikaje ndio watu watoke kwayo. Lakini sasa kwa sababu ya watu kusoma Biblia wameona ni kawaida tu. Unajua hivyo? Saa hizi wewe umwambie mtu ya kwamba kufanya kazi Jumamosi ni dhambi, uone ile mjadala itakuwa hapo. Uone ama tuache hivyo, ama tuseme kitu naitwa, kwa mfano Biblia inasema ya kwamba watu watakaye msujudia huyo mnyama na wasujudie sanamu yake na wapokee chapa yake, watakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo watu walio msujudia mnyama
Ya
watakunywa katika ghadhabu ya Mungu. Watu walioinamia sanamu yake watakunywa katika ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Waliopokea chapa yake watakunywa katika mvinyo wa nani? Wa Mungu. Sasa ninakupa homework. Wewe enda kwa makanisa yote ambayo yako Nakuru, uwatafute watu powerful preachers ama wale wachungaji wa nguvu Nakuru. Wako na matelevisheni, wako na redio, wako na kanisa za ghorofa. Uwaite uwaulize, wachungaji, hii sanamu ya mnyama ni nini? Huyu mnyama ni nani? Hii chapa yake ni nini? Watakodoa macho hivi ng'e. Ukweli hawatakujibu. Hata kama kuna wale watang'ang'ana ni wacha, wengine wote watakuwa blackout. Wengine wote watakuwa blackout. Sasa kitu ambacho nataka niwaambie ni hivi. Kama watu wangesoma neno na wakubali neno peke yake, hata hii mabishano ambayo unaona ni mingi haingekuwako. Sasa hebu nisomee kitabu kinaitwa Petro wa pili. Petro wa pili 1:20. Sasa shida nyingine ambayo iko ni ya kwamba mtu anataka asome andiko alafu ajenge kanisa. Asome andiko moja na ajenge kanisa, ajenge kanisa yake ambaye inafuata andiko hilo. Hebu soma.
Waraka wa pili wa Petro 1:20 inasema, mkijua neno hili
Inasemaje? Mkijua neno hili kwanza,
kwanza, ya kwamba hakuna unabii
ya kwamba hakuna unabii
katika maandiko
katika maandiko
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
kama Naona Mungu amekataa. Mungu amesema hakuna mtu atakayechukua andiko lolote kwenye Biblia na akalitafsiri vile anavyotaka yeye. Mungu amekataza. Anasema andiko lenyewe linatafsiriwa na andiko lingine. Lakini leo watu wanasoma andiko wanatafsiri kulingana na kanisa yao. Kulingana na kanisa yao. Na ndio naona sasa makanisa ni mengi kuliko mikate.
Ni hivyo, si kuna toast na hizo mikate hiyo. Sasa wewe unataka kuniambia kampuni za mikate na kanisa ni nyingi?
Kanisa.
Si ndio? Kanisa ni nyingi kuliko mikate, kwa sababu watu wamefungua tu na wakatafsiri Biblia kulingana na kanisa yao. Sasa badala ya watu kuendelea kuelewa, wanaendelea kulewa. Kama unafikiria dunia ndio inaelewa, dunia ndio inalewa. Na ukitaka kujua dunia inalewa, wacha na hawa watu wako kanisani. Hawa watu wako kanisani tayari washafugwa na ya kwao. Kuwafungua hapo ni ngumu. Ukitaka kujua dunia inalewa, enda kwa wale watu ambao hawana mahali wameshikilia. Yaani ni mtu tu ni kahaba tu. Anatoka tu anaenda kuuza Kenya anauza. Si anaenda? Si yule ni kahaba tu kabisa. Sasa ule enda muulize sasa mambo ya Mungu. Sasa ule ndiye atakuambia nini kinaendelea hapo. Lakini hawa wako kanisani watakwambia yao. Full Gospel, SDA, Independent, nini hizo ndio watakwambia hiyo. Sasa hawa ambaye bado hawajajua Mungu, sasa ndio wamelewa, wanashindwa ni Woli, ni Kanyari, ni Ng'ang'a, ni helikopta ama ni nani? Sasa wamelewa. Na wakiangalia wanashindwa. Kanyari anasema yeye si wa Woli,